Yaani hapo na ehe. Wewe ndio kunirekodi. Angalia ile tairi, njoo angalia tairi. Yaani tairi nyaya tu. Nyaya tu. Na inabeba wanafunzi. Eh? Ah, wewe nichukue mimi, usichukue tairi.
Okay.
Eh, na inabeba wanafunzi. Hebu fikiria.
Sawa.
Hebu fikiria mbaya shusha hapa. Fungua. Fungua. Fungua hapa. Hapa. Haya, anza kutoka mmoja mwanangu. Hebu moja. Twende mbili.
Haya haya.
Twende tatu.
Bo.
Njoo nne.
Haya.
Njoo tano. Shuka sita. Twende shuka na wewe mwanangu. Saba, nane, njoo tisa, njoo 10, shuka 11, njoo 12, shuka na wewe 12, 13, 14, 14, 15, subiri taratibu, 15, 16, twende shuka na wewe 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Sawa sasa. No.
Yule mtoto mdogo. Kwanza hii gari sio ya kubeba, sio ya wanafunzi, na tuliita gari za kubeba wanafunzi zote zije zikaguliwe hapa. Wewe kuleta unaiba ruti, unaona unachukua wanafunzi watoto 20 na 26 sijui wanakaa kwenye hii Noah. Noah yenyewe ni mbovu, ikipata shida eti ikipata shida unafanyaje hapo? Ikipata shida hii, tairi zimeisha, watoto umewajaza humu, siti zenyewe zimeisha. Wewe aliyekuambia hii gari ya wanafunzi nani? Nani aliyekuambia hii gari inaruhusiwa kubeba wanafunzi? Gari zote tumezikagua, walileta hapa tumekagua, tukawapa muda, wakaenda wakatengeneza, wamerudi tumewakagua vizuri. Wewe umeweka janja janja, unaenda kuwachukua wanafunzi wote hawa watoto wadogo wanapakiwa kwenye Noah mpaka umelaza siti wana banana room. Kwanza ni hatari hata kwa afya yao. Afya yao yani wanakaidi katika mazingira haya. Mbaya zaidi gari yako sio nzima. Mbaya zaidi hii gari haijasainiwa kwamba ubebe wanafunzi. Kwa hiyo unafanya ni uhuni. Sasa nitakuweka mahabusu na kupeleka mahakamani. Inawezekana hata leseni huna. Nataka hapo unionyeshe leseni sasa hivi ili nichukue hatua nyingine. Sawa eh?